Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama una furaha basi unaweza ukampigia Yesu makofi. Nasikia furaha kukuona wewe umeshiriki siku ya kwanza na hautakuja kuijutia kwa jina la Yesu. Mungu atafanya historia katika maisha yako. Haleluya. Kigamboni, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Sema ine. Ninamshukuru Mungu, siku ya leo imekuwa siku ya baraka. Tuko na baba yetu mzuri Bishop Ibrahim Sabuni. Haleluya. Naomba atusalimie, atupungie mkono, angalau msikie sauti yake japo ni siku ya kwanza. Haleluya. Amekuwa baba mzuri. Ukiona baba kama hawa, ni baba wanaofaa.
Yes.
Hebu tusalimie tu tusikie sauti yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ninawapenda.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana. Nina wachungaji wengi ambao wako hapa, lakini muda wetu siku ya kwanza unajua inakuwa na changamoto nyingi, sio rafiki muda wetu. Tuna mtumishi Yusufu kutoka pale Kivule, mwanangu Yusufu tuko naye hapa. Unaweza kupanda juu, kae hapo, kana baba yako hapo, nabadilishana mawazo. Haleluya. Tuna Pastor Prophetess Jacqueline Sikamwa, ye Mungu amempa vingi, anachunga kanisa pale Mbezi, lakini pia ni mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Namuona mtumishi wa Mungu kutoka Mwananyamala, Boni Kamwela, yeye amekaa huko, amesema endelea kunena huko. Unaweza ukasimama ukapunga mikono juu. Pigia Yesu makofi aliye hai. Haleluya. Tuna mama yetu Mama Simkoko kutoka mjini, upo na kundi lake. Mungu awabariki sana. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amina. Siwezi kumaliza kuwatambulisha wote kwa sababu ya muda wetu tulio nao. Nasamini uwepo wa waimbaji wote kwa majina yenu, kwa makanisa yenu. Najua wengi hamjaimba, nimeambia waimbaji binafsi wengi hamjaimba kwa sababu ya muda. Naomba Mungu usaidie tuwe na uvumilivu. Kesho tunaanza saa 8 kamili, tutaimba, tutasifu, tutaabudu. Saa 8 kamili tutaanza, ili tusimame mapema ule ujumbe ambao Mungu amenipatia kwa ajili ya Kigamboni na taifa kwa ujumla Tanzania, basi tupate muda mzuri kwa ajili ya kuwasilisha mbele za watu. Sema amen.
Amina.
Tumesema ni ukombozi wa ardhi. Tunaposema ardhi, mtu atafikiria kwamba ardhi ni kitu gani, kwa sababu anaijua ardhi, maana hapo ulipokanyaga ni ardhi. Kwa nini tuzungumzie kuhusu ukombozi wa ardhi? Ni maisha ya mtu, yako mahusiano kati ya mtu na ardhi. Ukiona mtu maisha yake ni mazuri, ukimwona mtu anamiliki vitu vizuri, ukimwona mtu ana uadilifu mzuri, ukimwona mtu ana nidhamu mzuri, ujue kuna mahusiano kati ya ule uzuri na maisha na ardhi. Sema amen. Yako mahusiano yako na ardhi ulikozaliwa. Sema amina. Kama ardhi ulikozaliwa ina mapoza ama ina mabaya ama ina hali fulani ya vifungo, ukawa ukijua hata maisha yako ya kila siku yatakuwa na namna ile.
Uliyemsaidia unashangaa baadaye anaanza kusaidia wewe.
Amen.
Si kana kwamba wewe huna bidii, si kana kwamba wewe huna maarifa, si kana kwamba wewe hujitumi, ila kuna mahusiano yako wewe na mahali ulikozaliwa.
Amen.
Lazima leo kombolewa ardhi ya kwenu, lazima leo kombolewa ardhi ulikozaliwa.
Amina.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Watu wengi mnadharau ardhi.
Amen.
Wakati Mungu anamuumba mtu alifanya kwa udongo ama kwa mavumbi ya ardhi.
Amen.
Maisha yako kwa ukubwa yako na mahusiano na ardhi hiyo uliyoikanyaga.
Amen.
Na ndio maana wakati Adamu na Kaini walipomkosea Mungu, walipoenda kinyume na Mungu, Mungu akamwambia Adamu, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Amen.
Unaweza ukawa unafanya biashara, unafanya kazi, lakini ukawa na maisha magumu, ukawa na maisha ya ovyo,
Amen.
Amen.
kwa sababu haujaishughulikia ardhi ya ulikozaliwa.
Jesus.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kama ulikozaliwa kuna mapoza, kuna mambo magumu, hakuna yeyote aliyefanikiwa.
Jesus. Jesus.
Ni ngumu wewe kufanikiwa kama haujajua siri ya ardhi. Na ndio maana leo nimekuletea siri ya ardhi.
Jesus.
Unaanza kuona watu wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya vituko, hawana muda na Mungu, hawana muda na ibada, hawapendi ibada, hawafurahii ibada.
Jesus.
Ukiwaambia mambo ya Mungu wanakataa. Sio wao, ni mahali walikotoka.
Yes.
Viko vifungo kwenye maisha yao.
Jesus.
Leo lazima afunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema lazima ardhi ya kwetu ipone.
Lazima ardhi ya kwetu ipone.
Sema lazima ardhi niliyozaliwa ikombolewe.
Lazima ardhi niliyozaliwa ipone.
Unakuta kwenye familia fulani ama ukoo fulani watu wanakuwa na maisha ya mifanano,
Jesus.
maisha yao yako vile vile kwa sababu ya ardhi walikotoka.
Jesus.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Unapambana kwa nguvu zako, hauwezi kufika.
Amen.
Kwa sababu gani? Viko maagano kwenye ardhi ya kwenu.
Jesus.
Hizi siku tatu usikubali ukose, usikubali uzipoteze, usikubali kuzipuuza.
Amen. Yes.
Mimi hapa sihubiri habari za udini, sihubiri habari za uzehebu, na kuhubiria kuhusu Mungu, kwamba ukimjua Mungu ni rahisi kukaa sawasawa na vile Mungu alivyokusudia kwenye maisha yako, na utashinda roho za ardhi za kwenu. Ukimjua Yesu Kristo kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni rahisi kushinda mapoza ya kikwenu.
Amen. Amen.
Tusome Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 14. Tuchangamke.
Mambo ya Nyakati sura ya pili
Ndiyo,
mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema,
ndiyo,
ikawa watu wangu, ikiwa watu wangu
noti ikawa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu na kunyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zangu, basi nitasikia kutoka juu mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na Kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Sasa.
Azungumzii nchi kama taifa, anazungumzia nchi kama ardhi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuacha mabaya, wakimuita Mungu kutoka juu, atasikia maombi yao na yeye ataponya nchi yao.
Yes. Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu. Ikiwa mtu unanisikia mahali hapa ukaamua kubadilisha mfumo maisha yako, ukaamua kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka uishi, ukaamua kumfuata Mungu, Mungu atakuona kutoka juu mbinguni na atasikia maombi yako na ataponya nchi yako, maana yake ataponya ardhi yako.
Jesus. Amen.
Kwa nini aseme nitamponya mtu au nitaponya watu? Anasema nitaponya nchi, kwa sababu nchi ndio imebeba baraka na hiyo hiyo nchi ndio imebeba laana.
Amen.
Amen.
Ndio maana hata wakati Kaini amemuua ndugu yake Abili, damu ya Abili haikulia hewani, haikulia angani, haikulia ndani ya mtu, ililia ndani ya ardhi, kwa sababu ardhi ina uwezo kubeba maisha ya mtu, tabia za mtu, damu ya mtu.
Amen.
Kwa inawezekana ulikozaliwa ama ulikotoka, ardhi ya kikwenu ilibeba mabaya.
Amen. Mwanzo sura ya 4.
Nisikilize vizuri, sema amen.
Amen. Amen.
Unashangaa unafanya mambo hayaendi, unatafuta haiwezekani, unaomba haiwezekani.
Ndio. Amen. Amen.
Kuna tabia utamani usiache, uwezi.
Amen.
Unatamani uache mabaya, lakini haiko ndani ya uwezo wako, kwa sababu kuna hali zimekushikilia.
Amen. Amina.
Lakini leo utapona kwa jina la Yesu. Nasema leo utapona kwa jina la Yesu. Nasema leo utafunguliwa kwa jina la Yesu. Haijalishi aliyekuloga amekufa, haijalishi aliyekuloga amelala, leo utafunguliwa kwa jina la Yesu. Kama unaamini nyosha mkono, sema fire.
Fire!
Naongea na mtu hapa. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Unatafuta maisha mjini, unafanya biashara, umefungua duka, kumbe kwenu, ardhi ya kwenu ilishasemewa maneno kwamba kwenye familia yetu hakuna atakayefanikiwa.
Amen.
Kumbe kwenu kuna maagano ambayo aliyaingia na wewe hujui.
Amen.
Amen.
Unashangaa unapiga hatua hapa mjini lakini haziendi.
Ndio.
Amina.
Unatamani uwe vile ambavyo unataka uwe, na ndio maana kuna watu watamani kuacha pombe hawezi, watamani kuacha uchangulio hawezi, watamani kuacha ujambazi hawezi, kwa sababu ardhi imekamata nafsi zao, imekamata roho zao. Lakini leo kama Mungu wangu aishivyo, lazima kuachia kwa jina la Yesu, lazima uachilie kwa jina la Yesu. Lolote watamani kulifanya, ikiisha ile kongamano, utaenda kulifanya kwa jina la Yesu, utaenda kutenda kwa jina la Yesu. Sema amen.
Jesus.
Uoni unafungua biashara unakuta haziendi, lakini mwenzako anafungua pembeni zinaenda, kwa sababu ulikozaliwa wewe na yeye vitu tofauti.
Amen. Amen. Amina. Yes. Yes.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu mwingine anakuambia kuanzia leo naacha hii tabia, naacha huu ubaya, lakini anajikuta tu hawezi kuuacha kwa sababu kuna vifungo viko ndani ya ardhi, ziko damu zinanena kwenye ardhi, na ndio maana Adamu alilaaniwa katika ardhi, na ndio maana Kaini alilaaniwa katika ardhi, na ndio maana kwa hapa Mambo ya Nyakati tunafundishwa kwamba ikiwa watu wakageuka wakaacha mabaya, Mungu ataponya nchi yao. Mungu akiponya nchi yako, biashara yako itapona. Mungu akiponya nchi yako, afya yako itapona. Mungu akiponya nchi yako, ndoa
Amen.
Punga mkono kama unanielewa.
Jesus.
Amina.
Nyosha mkono kama unanielewa.
Amen.
Punga mkono kama unanielewa.
Jesus.
Nazungumza na watu wa Kigamboni.
Amina.
Unaweza ukatoka huko mkoani ukawa na tabia nzuri, unaingia kwenye ardhi ya Kigamboni, tabia yako inabadilika kwa sababu ardhi uliyoikalia ina mapoza imebeba.
Amen.
Mtu aliyekuwa anakaa ndani ya hiyo ardhi, kuna maagano aliyafanya, kuna mambo aliyafanya. Alichinja mbuzi akatamka maneno, alichinja kuku akatamka maneno. Na wewe umepanga ndani ya hiyo nyumba, unashangaa watoto walali usingizi, unatangaa magonjwa ndani ya nyumba. Ni kwa sababu ya ardhi iliyopo. Lakini leo itapona kwa jina la Yesu. Lakini leo itafunguliwa kwa jina la Yesu. Lakini leo itapona kwa jina la Yesu. Sema amen. Hujawahi kuona umetoka mkoani umekuja uko vizuri, umetoka na ndoa yako, unafika ndani ya Kigamboni ndoa inaharibika, kwa sababu kuna vitu ndani ya hiyo ardhi unaoishi vilishafanyika bila kujua.
Amina. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona ukilala nyumbani kwako unashangaa usingizi hauji, unatamani ulale usingizi hauwezi. Ukienda kwa kwingine kulala unashangaa unalala usingizi mzuri. Ni kwa sababu ya ardhi uliyopo. Kuna mambo yalifanyika, lakini kwa mkono wa Bwana leo inakombolewa, leo inafunguliwa, leo inatakasika, leo inaponywa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nimewahi kukutana na mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ameenda kwenye nyumba fulani, amekaa, anashangaa watoto wanaweuka, wanakuwa vichaa. Anasema mbona nilitoka nyumbani na watoto wangu wakiwa wazima, why nimefika hapa watoto wanakuwa vichaa, mara nakufa vifo vya ajabu.